Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina safa wa ba'd. Leo tumweleza Yusuf na wivu wa ndugu zake. Yusuf na wivu wa ndugu zake na vitimbi vya kuwekwa mbali na baba yake. Yusuf vile ndugu zake walimwonea wivu na wakafanya mipangilio ya kumweka mbali na baba yake, kumweka Yusuf mbali na nani? Na baba yake. Na hili lilichangiwa na baba, na tueleza hivi kuwatahadharisha wazazi haya ambayo kwamba yaliyofikia Nabii Allah Yusuf kupitia baba yake. Baba alipompenda sana Yusuf, watoto wakaona wivu. Kwa nini baba yetu yuwampenda Yusuf sana kutushinda? Qur'ani inatueleza laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dhalalin mubin uqtulu Yusuf aw itrahu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin qala qailun minhum la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabati aljubbi yaltaqithu ba'du as-sayyara in kuntum fa'ilin. Watoto walipomwona baba anampenda sana Yusuf, watoto wakakusanyika kongamano lao. Mwenyezi Mungu atuambia muna mafunzo kutoka kwa Yusuf na ndugu zake, muna dalili, muna ibra kutoka kwa Yusuf na ndugu zake. Vipi? Idh qalu, ndugu waliposema, wakati waliposema, la Yusufu wa akhuhu, Yusuf na ndugu yake ambaye ni Binyamin, bin Yamin, kwa baba na mama, ahabbu ila abina minna, bimaana baba yetu anawapenda zaidi na akawafadhilisha zaidi hawa wawili. Baba yetu anawapenda zaidi na kuwafadhilisha wawili hawa ndugu zetu, bimaana kufadhilisha Yusuf na Binyamin. Wa nahnu usba, hali ya kuwa sisi ni wengi, sisi tuko 11. Itakuwa vipi baba yetu awafadhilishe hao wawili awe anawapenda sana? Inna abana la fi dhalalin, baba yetu yuko katika upotevu ulio wazi. Sasa nini la kufanywa baada ya kwamba amemuona baba anawapenda watoto wake sana, ikawa ndiyo mchongeo baba anawachongea wale watoto wanaopendwa, hasatan Yusuf, kwamba ndiye apendwa sana. Wakaanza kukaa kongamano lao. Suluhisho liliopo hapa ni kwamba Yusuf auliwe, aondoke kwenye uso wa baba yetu na aondoke kwenye uso wetu, au atupe ardhi ambayo kwamba majhula, isiyojulikaniwa, ili asiwe karibu ya baba yetu kupata mapenzi ya baba yetu. Kisha baada ya hapo Yusuf ameangamia, watakunu min ba'dihi qauman salih, mutubie mutarudi kuwa watu wema, lakini kwanza yahitajika huyu Yusuf aondoke hapa. Mmoja wao akiwa ni Lawi, kama lugha inavyosema, katika wale ambao kwamba waliopanga kummaliza Yusuf, wakasema la taktulu Yusuf, musimuue Yusuf, hana makosa maskini. Jamaa wampangia vitimbi kwa sababu tu ya kupendwa na baba yao tu. Wakasema msimuue, kinachohitajika wa alquhu fi ghayabatil jub, mumtupe katika kisima chenye kina kirefu.
Atakuja kuchukuliwa na msafara wanaopita kwenda kwenye biashara zao, kisha baada ya hapo nyinyi mtakuwa in kuntum fa'ilin, mkitaka kufanya hivyo mutastarehe na hali ya kwamba Yusuf hayuko mbele yenu. Shafahamiana. Na huyu alitoa akhafu dharareni, kwamba msimuue, mtupeni kwenye kisima, yote madhara. Shafahamiana. Akaonyesha kwamba katika kisharia ya kwamba akhafu dharareni ni bora kuchukua kuliko ile kubwa, lakini mahalu shahid ni kwamba hawa watoto walipoona baba yao ya kwamba umpenda sana Yusuf, likawa ni tatizo kwa yule mtoto. Sasa basi ni kwamba wazazi wasijaribu kufadhilisha watoto kwa mapenzi juu ya wengine, na haswatan wale wengine wakawa wanaona vile unavyompenda mtoto wako yule unayempenda. Na wanazuoni wamekuja kutueleza watoto wafanyiwe uadilifu, asifadhilishe mmoja zaidi ya mwingine. Tena madhhabu ya Hanabila asema ni haram kufadhilisha watoto mutlaqan. Ukisema al-insaf, na ndiyo madhhabu ya Dhahiriya afwan, ikiwa kufadhilisha kule kwa sababu na pasina sababu ni haramu. Ila wengine wasema ikiwa ni kwa sababu ya sharia yaruhusika, kama Ibn Qudama anavyosema. Na wote wametolea istidlali kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu'man ibn Bashir asema kwamba baba yake alimjilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia Mtume, inni nahaltu ibni hadha ghulaman kana li, nimempa zawadi kijana changu huyu kijakazi ambaye kwamba alikuwa ni wangu zamani. Mtume akamwambia, kumwambia nani? Babake Nu'man ibn Bashir, watoto wako wote umewafanyia kama ulivyomfanyia huyu ulimpa zawadi? Akasema la. Mtume akamwambia, basi mregeshe huo kijakazi, usimpe mwanao. Kwa riwaya nyingine Mtume akamwambia, usinishuhudishe mimi jambo la makosa. Ittaqullaha wa'dilu fi auladikum faraja abi faradda tilka sadaqa. Mtume akamwambia, muogope Mola, regesha kile ulichompa mwanao, usifanye hivyo. Au akasema fala tushhidni idhan fa inni la ashhadu ala jawrin, usinishuhudishe. Ni maana ya kwamba rudi uwafanyie wote sawa, kimapenzi, kizawadi, kila jambo, ni watoto wako wote wale, kwa sababu litakapotokea lile ambalo kwamba la kumfadhilisha mmoja baada mwingine, lisije likatokea lile ambalo kwamba lilotokea kwa Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasallam. Baba alipompenda, ikawa tendo la kufanyiwa ni kufanyiwa yule mwenye kupendwa, ni kuuliwa ama kuingizwa kwenye kisima. Na naam, liliweza kutendeka lile kwa sababu likaleta aladawa walbaghdhaa fima bainahum, yale mapenzi ambayo baba aliyompa mwanaye Yusuf ikaleta uadui na uchukivu kwa wale watoto, ikawa hakuna lengine isipokuwa huyu Yusuf ni kuondoshwa kwenye uso wa mzazi wake. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ni mafunzo ambayo twayapata. Haipasi mwanadamu kuwafadhilisha watoto wake kwa chochote. Yahitajika tufahamu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, muogopeni Allah na mufanye uadilifu kwa watoto wenu. Muogopeni Allah na mufanye uadilifu kwa watoto wenu. Ukimnulia mwanao baskili, Hakikisha yule mwingine pia unamnunulia. Ikiwa ni masala ya skuli, mfano ameshinda, kumpa zawadi huyu na huyu pia mtie moyo, mwambie mwanangu, ukifanya hivi nitakufanya vile. Umpe, hata uweza kumpa zawadi pia akawa wamuonyesha nakupa ili ufanye bidii, ukija ukifeli nitakukosesha hizi zawadi, atafanya bidii. Usiwe ni mmoja tu kwamba huyu ndiye wangu ananisikiza anani kadhaa. Kwa nini huyu asikusikize? Ni kwamba hukumpa malezi bora, ama ukawa wewe wamuonyesha huyu mapenzi ikapelekea huyu pia asikusikize. Kwa hivyo tufanyeni uadilifu kwa watoto wetu, uadilifu ulio mzuri, ili watoto wapendane na watoto watuheshimu sisi kama wazazi, ya kwamba wanaona kwamba twawapenda wote kwa jumla. Hiki ndio kisa cha Nabii Allah Yusuf kinachotupa mafunzo ya kwamba mapenzi yawe sawa baina ya watoto, la sivyo yatatokea kama yalivyotokea kwa Yusuf, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi yasitokee haya ambayo kwamba yaliyomtokea Yusuf. Na ni mambo ambayo kwamba yako katika jamii yetu, ni mambo ambayo kwamba tushuhudia, bali ni mambo ambayo kwamba hufika hadi wacha kwa mtoto kumdhuru mwendani wake, kwa kuwa baba umfadhilisha mwendani wake au mama umfadhilisha kwa mwendani wake, bali yule ambaye kwamba anaona yeye hafadhilishi hufika hadi akamua hata yule baba, akamua hata yule mama ambaye anamfadhilisha nani? Ndugu yake. Ni wangapi leo wako jela? Ni wangapi wamehukumiwa vifungo vya maisha kwa sababu ya kuwaua wazazi wao? Na sababu kubwa ni kwamba mzazi labda alinipenda mimi sana, kumpenda ndugu yangu sana, ikawa ndio tatizo na chanzo cha maovu yote yaliyotendwa. Kwa hivyo tukapata mafunzo kwa Nabii Allah Yusuf. Ndugu alimfanyia vitimbi Nabii Allah Yusuf, sababu ni mapenzi tu aliyopendwa na baba yake, ikawa maskini ni mdogo, yofanywa yeye maovu na aliyependa ni baba. Mwenyezi Mungu atutie taufiki, atupe na moyo kuwapenda watoto wetu sawa sawa, na watoto wapendane kwa yale tunawafanyia hawa watoto. Asadallahu waqatakum wa ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wa afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.